Stahili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, e Mungu wangu, na kuabudu.
Huyu mtu hawezi kuokoka. Aliimba kutoka kwenye moto. Na dunia inasema, mimi na nyoka huo kwenye moto. Na dunia Injili nakwambia, Injili ni moto, inachoma kasi, yote ilianzishwa na shetani. Bwana anasema, leteni mizigo inayowalemea, leta kwangu. Mimi ni mpole na mwenye huruma, mizigo kwake ni mwepesi mno. Haleluya! Number 4. Mungu wangu amevunja mnyororo niliofungwa na mjomba wangu. Hakujua amenifunga nira. Mungu wangu alivunja mnyororo, mnyororo, mnyororo nilifungwa na mjomba wangu. Baba, baba. Mungu wangu alivunja mnyororo. Nakupenda sana. Nilifungwa na wachawi wa kwetu. Mungu wangu alivunja mnyororo. Nakupenda Mungu. Nilifungwa na wazee wa kwetu. Hakuna mwingine duniani, Baba yangu, Baba yangu, anayeweza kuvunja mnyororo. Nakupenda sana. Isipokuwa Mwokozi wangu Yesu, aliye na ufunguo ya Daudi. Isipokuwa Mwokozi wangu Yesu, Baba, Baba, aliyevunja muhuri saba. Nakupenda sana. Jamani, nilihuzunika sana kwa habari ya kuzaliwa kwangu. Penda sana. Nilipoambiwa na mama yangu, nilikuwa na mnyororo miwili, moja kiunoni, moja mguuni. Nilifungwa na mjomba wangu. Nililia nikazaliwa mimi masikini, nikalia sana, nikalia sana. Mungu wangu alikata mnyororo, mnyororo nilifungwa na mjomba wangu. Mungu wangu alivunja mnyororo. Mungu nakupenda sana. Nilifungwa na wachawi wa kwetu. Taranya naisula. Mungu wangu alivunja mnyororo. Nilifungwa na wazee wa kwetu. Na hakuna mwingine dunia hii, Mungu nakupenda, anayeweza kuvunja mnyororo isipokuwa Mwokozi wangu Yesu. Nakupenda sana. Aliye na ufunguo ya Daudi. Isipokuwa Mwokozi wangu Yesu, aliyevunja Muhuri saba. Tulienda kwa wachawi wa kwetu, hawakuweza kuvunja mnyororo. Tulienda kwa wazee wa kwetu, hawakuweza kuvunja mnyororo. Tulienda kwa ukoo wetu, hawakuweza kuvunja mnyororo. Tulienda kwa wazee wa kwetu, hawakuweza kuvunja mnyororo. Nilipopata Mwokozi wangu Yesu alitufia kule Kalvari. Nafurahi sana, nafurahi sana. Mungu wangu alivunja mnyororo, mnyororo, mnyororo. Nilifungwa na mjomba wangu. Baba, baba. Mungu wangu alivunja mnyororo. Nakupenda sana. Nilifungwa na wachawi wa kwetu. Mungu wangu alivunja mnyororo. Nakupenda Mungu. Nilifungwa na ukoo wetu. Na hakuna mwingine dunia hii, baba yangu, baba yangu, anayeweza kuvunja mnyororo. Nakupenda sana. Isipokuwa Mwokozi wangu Yesu aliye na ufunguo ya Daudi. Isipokuwa Mwokozi wangu Yesu, baba, baba, aliyevunja muhuri saba. Nakupenda sana. Nilikuwa sina akili ya kuheshimu wazazi wangu. Nilikuwa hata sina akili ya kuheshimu wazee zangu. Nilikuwa hata sina akili ya kuheshimu madada zangu. Nilikuwa hata sina akili ya kuheshimu jirani yangu. Nilikuwa hata sina akili ya kuheshimu watoto wetu. Nilipopata Mwokozi wangu Yesu alivunja hiyo mnyororo. Sasa naimba na kuhubiri, nafurahi sana, nina raha sana. Mungu wangu alivunja mnyororo, mnyororo, mnyororo. Nilifungwa na wazee wangu. Baba, baba. Mungu wangu alivunja mnyororo. Nakupenda sana. Nilifungwa na wachawi wa kwetu. Mungu wangu alivunja mnyororo. Nakupenda Mungu. Nilifungwa na ukoo wetu. Na hakuna mwingine duniani, baba yangu, baba yangu, anayeweza kuvunja mnyororo. Nakupenda sana. Isipokuwa Mwokozi wangu Yesu aliye na funguo ya Daudi.
Haleluya! Pigia Bwana makofi mengi na vigelegele. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana mwinjilisti. Wakati huo mwinjilisti Rose, popote ulipo mtumishi wa Mungu, panda jukwani utuletee wimbo mmoja moto moto, alafu baadaye mara baada ya mahubiri utamalizia wimbo wako wa pili. Jamani, makofi, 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 makofi! Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Amen, amen, amen. Huyo si mwingine ni mwinjilisti Mhando. Hapo sawa kabisa. Nimkaribishe mchungaji wetu Mlaki ili aweze kumleta mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Karibu mchungaji.
Baba Mungu ukae mahali pa juu, mahali palipotukuka. Baba, tunasema ni asante kwa sababu ni wakati mwingine Mfalme ambao Bwana umeukusudia kwa ajili ya mioyo ya watoto wako. Umekusudia Bwana kwa ajili ya kuwafungua watoto wako kupitia neno. Baba, tunasema asante maana ni majira pekee Bwana ambayo Mfalme unaenda kushuka na kuhudumia watoto wako. Tunakushukuru maana hakuna nguvu yoyote itakayoweza kusimama na kupingana na neno lako. Katika jina la Yesu, riba gloria maikanto riba gloria masaya rama shanta rabai gloria maikanto riba gloria masaya. Nami naenda kinyume na mwanamke mganga aliyekuja kwa siri kwa ajili ya kumvuruga mtumishi wa Mungu ili asiweze kunena kwa utulivu. Ewe mwanamke, kwa jina la Yesu Kristo naachilia aibu juu yako na watenda kazi wenzako kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia aibu, naachilia aibu ikupige maisha yako yote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila kazi uliyokuja nayo na ivuruga kwa nguvu ya jina la Yesu. Wewe uliyejificha kwa siri, kwa jina la Yesu, Yesu amekuona, na Yesu akikuona hutaweza kustahimili, kwa sababu anashuka kukushughulikia wewe kwa jina la Yesu. Raba shantoria bagloria, robo shantora bagloria, robo shandara bagloria, rama shandara bagloria, robo sandara bagloria, robo shandara bagloria masaya, raba shandara bagloria. Maneno Wako nami namficha damuni mwako tangu sasa, anaponena yale maneno uliyoweka moyoni mwako kwa ajili ya watu wako tangu sasa. Baba, jumbe huo ukawafikia watu wako, na isiwepo roho ya usumbufu kwa jina la Yesu, na achilia utulivu wa Roho Mtakatifu katika nguvu ya jina la Yesu. Raba shanda riba gloria, robo saira ba gloria, rama shanda rabai gloria, romo shanda rabai gloria, romo shanda rabai gloria. Nami naachilia utulivu wa Roho Mtakatifu, furaha ya Roho Mtakatifu. Baba, asante kwa utendaji wako, asante maana utawaficha vijana, nao watasimama, nao watafikia kwenye kusudi lako. Hakuna atakayeangushwa kwenye roho ya uzinzi kwa jina la Yesu, bali maadui wataaibika, nawe Bwana utawafunua na kuwaweka wazi, hata ikiwa wako sirini kwenye jamii zao. Baba, ukawafunue kila mahali wanakopita, ukawafunue wasiweze kujifunika kwa jina la Yesu, na wafunua kwa nguvu ya jina la Yesu. Baba, asante maana utukufu wako utatembea na malaika wenye panga za moto wataanza kushughulika na maadui walioko mahali hapa kwa jina la Yesu, na wote walio wema waliokuja, Baba, achilia malaika wa kuwahudumia. Baba, asante maana kusudi lako litasimama, wala hakuna awezaye kulipinga, katika nguvu ya jina la Yesu. Na ufunika mkutano wote kwa ulinzi kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa watumishi wako wote, waimbaji na kwa mhubiri, na waficha damuni mwako, adui atawaona tangu sasa kwa jina la Yesu Kristo, nikiomba na kuamini, amen. Karibu mtumishi wa Mungu.
Haleluya. Yesu asifiwe. Kama unaweza kupata nafasi ya kuketi na kama unaweza kuhimidi kusimama, ninakupa uhuru ufanye hivyo kwa utukufu wa jina la Yesu. Ninashukuru kwa sababu ya wakati wetu umefika. Leo ni siku ya pili ya mkutano huu ambao Mungu ameturuhusu tuwepo mahali hapa. Nami namshukuru Mungu sana sana kwa ajili yako. Na pia nashukuru Mungu kwa ajili ya watumishi mbalimbali ambao wako pamoja na sisi, wachungaji. Wachungaji, Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Tupungiane tu mikono, simameni mpunge mikono watumishi wa Mungu. Hawa ni watumishi wa Mungu, simameni pungeni mikono tu. Washangilieni watumishi wa Mungu, ndio wanaochunga, wanaotulea. Tunatambua uwepo wao. Mungu wa amani awabariki sana. Kaeni tu watumishi wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu asifiwe. Na wakati huu nakumbuka jana nilileta ujumbe nikaongelea juu ya vijana wa kike na wa kiume, na hasa wa kiume na wale ambao wanapitia mambo magumu. Bwana alikuwa ananiambia maalum ujumbe huu utakuwa kesho. Bwana atakuwa ameniandaa kusema kwa makini na kwa upana wake. Lakini leo Bwana anataka nizungumze jambo moja ambalo aliniambia. Kaniambia, nenda waambie watu wangu ya kwamba mbingu na nchi niliyoumba na jua hili wanaloona na baridi na kila kitu na mimea na wanadamu walivyo na mazingira yake, ni mimi Mungu yule ambaye ndiye niliyemtoa Yesu Kristo kufa msalabani. Alikuwa ni mwanangu pekee yake, hakuwa na mwingine, nikamtoa kwa ajili ya uthamani wa wanadamu. Kwa hiyo nenda waambie mimi ndiye ninayeokoa, mimi ndiye ninayeponya, wanitegemee mimi na wayaone maisha yao, nikiyabadilisha, nikiyainua, nikiyatakasa na nikitembea pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo ndio habari ambayo nataka kwenda kutangaza jioni ya leo, na ninajisikia uweza wa Bwana uko mahali hapa. Kama nafurahi sema amina. Haleluya. Ninaomba nisome neno la Mungu katika kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 3. Kitabu cha Waebrania sura ile ya 3. Tutaanza na ule mstari wa 15 mpaka wa 19. Biblia inasema hivi: hapo inenwapo leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha. Maana ni akina nani waliokasirisha waliposikia Si wale wote waliotoka Misri wakiongoza na Musa? Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Tena ni akina nani aliowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila ni wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tukiongeza sura ya 5 Waebrania hapo mbele na ule mstari wa 7 mpaka wa 9, maneno ya Mungu yanasema hivi ndugu zangu. Mstari wa 7 mpaka wa 9 sema, yeye, yani Yesu Kristo, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Mstari wa 8, na ingawa ni mwana alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Sema amina. Tumesoma habari hizi. Injili ni habari njema, na habari njema hizi ni Mungu mwenyewe aliyeshuka kwa jinsi ya mwili akaja duniani akazaliwa, na wanadamu wakamshuhudia, ishara nyingi zikafanyika, akakua, akaongezeka. Biblia inasema katika kimo na hekima, akimpendeza Mungu na wanadamu. Hatimaye akaanza kuhubiri ufalme wa Mungu kwamba watu watubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Huyo ndiye aliyekuwa Yesu Mnazareti, ambaye ni Mungu aliyeuvaa mwili wa damu na nyama. Ndiye jioni ya leo ambayo nataka nikushirikisha habari njema. Sema amina. Lakini kabla sijasonga mbele, ningetaka niseme tuko mahali hapa kwa sababu ya kusudi la Mungu, na kila mtu mahali hapa ni wa thamani sana kwa ajili ya Mungu. Hakuna mtu aliyoko hapa na wale ambao hawako hapa ambao wana bahati mbaya. Watu wote wana kusudi la Mungu. Maana yake nini? Mungu anawawazia mema juu ya maisha yao, lakini ni kama fumbo. Wasipoelewa mawazo ya Mungu juu yao, wanaweza wakateseka, na wakati yuko anayewawazia mema. Watu wengi wanajua, kama unataka kujua msingi wa maisha yako, ndio maana wazazi kama wamezaliwa na sisi tumepitia utoto, ujana, na kuna vijana hapa, kuna watoto mahali hapa. Wazazi wetu ndio ambao walifunua siri kwamba wanataka kutufanyia nini katika maisha yetu. Wazazi wetu ndio waliojitoa, wengine wakasema hapana, tutakusomesha hata kama tutalala na njaa, hata kama tutajibana kwa shida, lakini lazima usome. Unaelewa mawazo ya wazazi wako, wanawaza nini juu ya maisha yako? Ni kama wanakutia moyo, maana yake wanakuambia elewa njia tunayokuwazia na tunakokwenda. Kwa hiyo simama basi, kwa kuwa umeelewa njia hii, kama hiyo nenda kama wanavyotaka sisi. Ndio maana unakuja ukuta watoto wanasoma, watoto wanaenda chuo kikuu, wanaendelea kusoma na kusoma kwa sababu wamejua msingi wa wazazi wao, wamewaambia nini. Sema amina kama unanielewa. Vivyo hivyo na sisi wanadamu tulioumbwa na Mungu lazima tuelewe msingi wa Mungu anawaza nini juu ya maisha yetu. Tusipoelewa Mungu huyu aliyeumba mbingu na nchi, tusipomwelewa yeye kama yeye, tunaweza tukashindwa kwenda kufanikiwa kutembea naye kwa sababu tu, si kwa sababu ya anatukataa, ni kwa sababu sisi hatujaelewa mawazo yetu, mawazo yake juu ya maisha yetu. Sema amina kama unanielewa. Mimi unayeniona mahali hapa ni mwanadamu wa kawaida tu. Mimi unayeniona mahali hapa sikuanza kuwa askofu mkuu, sikuwa mchungaji, nilikuwa mwanadamu tu wa kawaida asiyeelewa mawazo ya Mungu anawaza nini juu yangu. Sikuwa nayajua, na kwa sababu nilikuwa sijui, lakini kwa upendo wa Mungu Alinitafuta. Nadhani kama kuna watu waliokoka kwa ushuhuda wa ajabu, mojawapo ni mimi. Maana kipindi hicho nilikuwa kwenye baa siku ya Jumapili mwaka wa 97. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumapili, ndio siku ya mapumziko. Tunasema basi kazi ambayo tumefanya fanya, vibarua vyetu tumefanya fanya, maana kazi yangu ilikuwa nafanya sana ni ya jua kali. Watu wengi Ngaramtoni wananifahamu. Kwa hiyo mimi sikuokoka mahali fulani alafu nikaja kama Mungu aliyenituma, kama watumishi wenzangu ambao wengine wameokokea mahali mbali, labda Nairobi, labda Mtwara, labda Musoma, labda Singida, labda mahali popote Dar es Salaam, alafu wakapata wito kuja Arusha. Ni jambo zuri, lakini mimi sikuwa hivyo. Mimi nimeokolewa hapa hapa, nilikuwa mwenye dhambi hapa hapa. Kwa hiyo marafiki zangu wa zamani wengine la msini wako hapa. Kwa hiyo watu wengi wananifahamu kabla sijaokoka na baada ya kuokoka. Na cha msingi zaidi, nilipookoka Mungu alinitokea kwa moto. Nilikuwa kwenye baa pale Seliani. Nilipokuwa pale Seliani, Seliani Estate, siku ya Jumapili tumeenda pale, tuko vijana wanne, kipindi hiyo mwaka 97. Nilikuwa bado ni kijana kijana kama wewe ulivyo, bado yanki yanki. Kwa hiyo tukiwa hapo tukaenda kunywa pombe inaitwa Kimpumu. Kimpumu inafanana kama pombe za Uchagani ambazo zinaitwa mbege. Kimpumu ikiwa asubuhi bado ina ladha ladha kama mbege. Kwa hiyo tukaenda tukasema hii haileweshi sana, ngoja tunywe. Alafu ikifika saa 7 saa 8 tushukie hapo majengo. Alafu tukipata bia moja na kanyama cha kuchangia hapa, hata kama ni kilo kamoja. Sisi tulikuwa wanne, alafu hela yetu tumebudget, alafu tunaanza kuchoma choma meno, tunarudi nyumbani na sisi tumevinjari. Unajua tena maisha. Sema amina. Haleluya. Lakini tukiwa kwenye baa, viti vya baa mara nyingi vimetengenezwa kwa simenti. Kwa hiyo kutani, lakini ni kama viti. Tukiwa tumekaa hapo, tumeagiza sadolini ya pombe. Kwa hiyo inapita raundi moja, hiyo imeisha. Inaagizwa nyingine. Lakini tuko makini nani anaagiza, mahakikisha tuhakikishe wote wanne tumeagiza raundi moja moja, alafu tunaondoka. Ilikuwa yapata muda wa saa 5 5 hivi. Kwa hiyo ilipofika raundi ya pili, ile mbege tumekunywa ya kwanza, ya pili sadolini ile, ghafla niliona kama mkono wa mtu unanishika shavu ambao siwezi kujitetea kwa namna yote. Kwa taratibu nikaelekezwa kwenye dirisha kubwa la baa. Nilipotazama ile baa, ghafla niliona kaa kama la mgunga chuma likiwa linawaka. Sasa kitendo kile cha kuona lile mkaa unawaka kama wa mgunga chuma ambao umetolewa kwenye tanuri. Kwa hiyo lazima hata kama mimi na wewe unaweza ukasikia tu kwamba unaweza ukashangaa. Kwa hiyo nilichoshangaa nasema ha, ile kusema ha ilikuwa na maanisha wenzangu wanaoniangalia waone na mimi nashangaa nini ninachokiona, ili na wao waone. Kwa niliposhangaa ha, kitendo cha kufungua mdomo kusema ha, ile kaa la mgunga chuma likaingia ndani ya tumbo langu. Kwa hiyo watu cha kwanza wanashangaa, mtu mzima unapiga kelele ha, baa nzima wakataharuki, kuna nini? Kwa hiyo kabla sijawaeleza chochote kwamba nimeona nini, wao wakaanza kuona ishara juu ya mwili wangu. Mwili wangu ukawa mweusi. Ukinitazama sana, mimi sio mweusi sana wala sio mweupe sana, ni kama maji ya kunde. Lakini nikawa mweusi kama unavyoona lami ama kava la Biblia. Nikawa mweusi, watu wakawa wananiogopa. Wakaniambia, ulipigia kelele nini? Kwa nini ulipiga kelele? Nikamwambia sasa sikilizeni. Wakati nilipopiga kelele nilikuwa nataka na nyie mshuhudie kuna kitu niliona. Maana mkono niliona kabisa, mkono umekuja mahali hapo kanishika, nikatazama. Nilipotazama sikuwa na nguvu ya kugeuka, lakini ile kaa la moto lilikuwa linakuja, ndio nilipiga kelele. Wakaniambia sasa liko wapi? Sasa kabla nyie hamjaona limeingia huku, sijui. Nasema wewe umechanganyikiwa nini? Linaingiaje huku? Nikamwambia sasa ndio hivi liko sasa, linanguruma linawaka huku. Kwa hiyo kweli nasikia moto unawaka huku.
Ya moto, lakini wao hawaoni. Unanisikia kitu nasema? Wao hawaoni. Nisogezee. Lakini mimi naona, lakini wao wanachoona ishara, wanaona mwili wangu wote umeharibika. Wanasema angalia, kweli huyu mtu amekuwaje? Sasa nilichokosea nikasema mimi nafikiri haka niliyoingiza huku sasa, kwa kuwa inawaka huku, nafikiri ni kabomu. Nafikiri ni kabomu. Sasa saa yote naweza kulipuka. Mbona niliachiwa ba? Sasa tatizo, kwa sababu moto unawaka, ingekuwa niko salama huenda labda ningefaidi faidi huko sasa, lakini nimekamatwa. Watu wakatoka wasema hey, analipuka. Sasa mimi nimesema nafikiri kuna kabomu kameingia huko, nafikiri nitalipuka. Hakuna mtu anapenda kifo bwana. Watu walitoka kwenye baa hapo wakaingia uwanjani, nikaachiwa baa mwenyewe. Nataka ujue mwanadamu huyu wa kawaida Mungu amemtoa wapi. Nataka nikwambie yale ambayo Mungu aliniruhusu niyaseme leo kwenye viwanja hivi, kwa sababu namhubiri Mungu aliye mkuu mno kuliko mambo yote, Mungu aliyeweka mauti na akisema inakuwa, Mungu ambaye aliweka mauti mwanadamu yeyote, hakuna mwenye kupata ufumbuzi pamoja na maisha ya wanadamu wote. Kwa hiyo watu wakatoka, walipotoka wakangoja silipuki, wakaniambia sasa aisee. Kwa hiyo watu wakatoka, walipotoka wakangoja silipuki, wakaniambia sasa aisee, wananichungulia sasa, wengine wanatishia sasa, naona nalipuka, watu kiriri wanakimbia. Sasa nikawa kama katuni fulani. Mwisho wakaniambia hebu toka. Sasa natoka ni kama vile nyoka fulani vile, ni kama kitu cha ajabu vile. Sasa nikasema Mungu wangu, unajua hata wewe unajuaga kutaja Mungu wako, na mimi nitaja Mungu wangu hata kama nilikuwa simjui, sielewi mawazo yake. Nasema sasa ni nini hii? Lakini wakati nasema ni nini hii, natoka kwenye huo mlango wa baa, watu wamekaa nje, wengine waliokuwa wanachuma kahawa, ilikuwa ni kipindi cha makahawa, wameambiwa huko habari unajua habari mbaya zinaenea haraka. Watu wamekuja wasema kuna mtu sijui analipuka, sijui amelipuka, sijui ana bomu, sijui amekamatwa na bomu, sijui. Nakwambia kila mtu anakimbia anakuja. Sasa mimi wakati natoka natembea, lazima hata kama wewe ni mwanadamu kuna namna utanyong'onyea. Maana nimekuwa kituko. Namwambia Mungu, sasa hii nimemwacha mke wangu nyumbani, ningejua nisingekuja huku. Hii ni nini? Nikasikia sauti nasema ndani ya moto ya tumbo langu. Sasa mimi hiyo hata ukinidadisi na shangaa nashindwa kuelewa. Lakini sauti ndani ya tumbo kwenye ule moto naye tititititi. Nikasikia ikisema hivi, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo. Akaniambia nimekutokea kama moto, Mungu moto ulao, kudhihirisha dhambi zako. Nikatoka nikashangaa. Sasa tatizo nikaja kuambia watu, nasema wewe vipi? Nikamwambia sasa nasikia kitu kinaniambia huku, elewa mimi sikuwa najua utaratibu huo kwamba hivi kweli Mungu anaweza akaongea. Nikamwambia sasa nasikia kitu kinasema huku ndani ya moto huku kwenye tumbo, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nimekutokea kama Mungu moto lao kudhihirisha dhambi zako. Wakasema huyu ana mapepo ya Kikristo. Haya sasa ni mapepo ya Kikristo. Wengine wamesema huyu amechanganyikiwa. Kila mtu akanena anavyoona. Sasa jamaa zangu niliokuwa nao wakanisogelea kwa karibu, wananiambia ase, sasa hii inakuwaje? Nikamwambia sasa bwana, ndio hivyo, mimi hata sielewi. Nikienda hivi watu wananifuata, nikienda wananifuata. Sasa nasema nitaenda, sasa nafanyaje hapa? Sasa rafiki zangu wakapata wazo, wakasema pamoja na watu wengine wale, unajua ndugu zangu, mtu Walevi ni werevu kwa kweli. Kwa kweli sijasema ni wabaya, ni werevu. Wakasema hii dawa ni ndogo, huo moto anaimba imba, hayo ni mapepo. Kwa hiyo nendeni mkalete mbinyo. Mbinyo najua. Mbinyo ni ile piwa namba 1. Masheri. Wakasema hii dawa ndogo hii tunazimisha hii. Wakainuka wakaenda kaileta. Ilipoletwa wakasema kunywa. Mimi sijui nani alitoa hela, lakini kaletwa kwenye kagaloni. Niko uwanjani hapo Selia. Kunywa. Nikawekewa kufanya hivi. Kitu cha kwanza waliona haimiminiki. Muujiza wakasema basi angalia haimiminiki. Angalia weka. Amna. Mungu ni wa ajabu. Lakini wakaniambia hebu mwaga, nikamwaga. Hebu kunywa, fanya hivi, nikanywa. Nikanywa, wakasema ongeza kidogo. Wengine wakasema usimu, hiyo inatosha. Maana hapa mapepo hayo yanaondoka. Lakini nataka nikwambia wengine ile kidogo wakagawana gawana wenyewe. Na kuambia wao sasa kuchanganya na ile gempumu, wao ndio wakaharibikiwa. Mimi ambao walinipa glasi ili pepo hii yaondoke, nasema Mungu wa Ibrahimu, ikakataa kuondoka. Matokeo yake hata ifanya hata harufu hamna. Sijui imegeukaje. Kutoka hapo ndipo ulikuwa mwanzo wangu wa kuokoka. Haleluya! Kutoka hapo ndio ilikuwa mwanzo wangu wa kufanyaje? Na namshukuru Mungu. Baada ya hapo alitokea mzee mmoja anafanya kazi Mringa Estate pale. Mungu alimtumia akaja pole pole, ni mtu wa makao. Akaja pole pole akaniambia, kijana, unajua mimi nakufahamu. Na mimi nikamwambia ninakufahamu baba. Sasa sikiliza. Ondoka hapa. Nenda nyumbani, huyo ni Mungu amekutokea. Sasa nenda kwenye kanisa la kiroho, la kilokole, watakusaidia. Hapa hatuna msaada, ondoka. Ndipo nikaondoka, nikafuatwa fuatwa mpaka kwenye makahawa na nini, nikaondoka nikaja nyumbani. Kufika nyumbani moto haukuzimika. Nikamwambia mke wangu, sasa nikwambie kitu Kwa kuwa moto umekataa kuzimika, nisije nikalipuka huko kitandani, wewe lala na watoto wangu. Wacha mimi nikae hapa kwenye kakochi hapa. Saa hiyo unajua nyumba yenyewe ni mbavu ya mbwa. Mwanzo, hata Yesu alianza na mwanzo. Ndio maana kuna kitabu cha Mwanzo. Nataka nikwambie siri leo. Usiogope mwanzo wako. Haijalishi maisha yako. Sema amina kama unanielewa. Haijalishi wangapi wamemaliza degree, lakini wewe ndio unaanza sekondari. Usiogope wala usidharau mwanzo wako. Haijalishi unaanza huduma sasa na wengine wamekuwa kwenye television wanaonekana kila siku, usijalishe, naomba uheshimu mwanzo wako. Sema Mungu yupo. Sema Mungu yupo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mimi nikalala hapo kwenye kanyumba hapo. Tumekata na pazia namna hii. Kwa hiyo kipiga pazia ndio kitanda, ndio chumbani huko. Mimi na mama tunapata na uzao huko. Tunatoka mbali. Yesu asifiwe. Baadaye asubuhi siwezi kulala, siwezi kula chakula. Kwa nini? Nikiongea moto natoka hapa. Nikitulia nikianza kulia nasema sasa Mungu, hii kitu sasa ni balaa gani? Nasikia nimekutokea kwa sababu nina kusudi na wewe na nataka uje unitumikie. Ndiyo sauti ya mwisho iliyosema na katikati ya usiku, wakati mke wangu amelala, watoto ameona silipuki akalala, lakini mimi nateseka hapo. Na asubuhi yake akaja baba moja, alijitambulisha, anasema anatoka maeneo ya Dodoma. Kipindi hicho kama nakumbuka miaka ya 97, utakuwa shahidi, magari yalikuwa yanakujaga usiku karibu na asubuhi. Kwa hiyo kutoka mikoani magari yalikuwa yanaanzaga kuondoka saa 8, saa 9, saa 10 ndio magari yanatoka kwenda mikoani. Amen. Kwa hiyo asubuhi saa 12 naona mtu anagonga mlango. Ko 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 ko.
Sasa kwa sababu niko hapo, mama akafungua. Nikamwambia mama, amka uje ufungue. Alipofungua, mtu mmoja akajitambulisha. Akasema hapa ni kwa fulani. Kanitaja jina la zamani. Mama akamwambia ndio, hapa ni kwa fulani. Ulikuwa unasemaje? Akasema nina shida na huyu fulani. Ndiye mume wako. Nikamwambia yeye, yuko wapi? Akasema ngoja nimwambie. Akasimama mlangoni. Akaja. Mama kanieleza maana ni hapo na hapo. Kaniambia kilugha. Nikajiseti seti vizuri, kaambia aingie. Alipoingia ndipo akasema Mungu amemtuma, ana siku kama tatu. Niambia nimemkamata mtumishi wangu yuko Arusha, anaitwa fulani, anakaa mahali fulani, nenda. Kwa hiyo akaniambia nimesafiri tangu juzi, nimefika usiku, asubuhi nimekuja. Mungu anasema nayataka maisha yako, ndio maana amekutokea kwa moto. Nikashangaa, amejuaje nilitokewa kwa moto? Nikawa namwangalia. Kwa hiyo akanipiga injili. Nilihubiriwa na yule Bwana. Akaniambia ukikubali na kuamini kutoka moyoni, ndipo nitakapokuwekea mikono na kumkiri Yesu Kristo kuwa Bwana, nitakaposema amen, na ule moto utaondoka. Nikasema sasa hii ndio habari njema. Hii sasa mama kanishawishi. Najua mama wana nguvu. Hata Sara alimshawishi Abraham, lakini hiyo ilikuwa mbaya. Wa kwangu alishawishi vizuri. Mama akaniambia hivi, baba, kwa sababu umeteseka tangu jana, umekuwa kama kituko, fanya namna hii. Sisi tukubali. Tunamwambia tunaokoka kama anavyotaka, lakini atuombe ile moto ukiondoka si basi. Ukiondoka basi. Na mimi nikamwamini mke wangu, naambia sawa hapo sawa. Nikamwambia baba, tuko tayari. Sema piga magoti hapo. Tuongoze sala tu. Ile kupiga magoti, amefunga macho akasema, mnataka kumdhihaki Mungu aliye hai? Tukakodoleana macho na mke wangu. Ni kama anasema message yetu imegundulikaje? Hatimaye akatuambia maneno ambayo yalikuwa yanaumiza moyo wangu. Mwishoni tukakubali. Nikamwambia mama, sasa nitakaye kufa ni mimi. Sasa unasemaje? Akasema basi baba, tukubali kabisa kabisa. Ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 1997, siku ya Jumatatu asubuhi saa 1 kasoro. Nikaunganishwa pale. Alipoomba, mimi nilikuwa nangoja tu yeye aombe, ananiongoza sala ya toba, akaniongoza we. Nikasema nitavumilia tu, sasa nitafanyaje na tatizo. Mwishoni aliposema amen, ule moto naona kile kitu kaisha. Ala, kamtazama mama, ananiambia vipi? Nikamwambia kinyumbani, nikamwambia imetoka. Naona imeondoka. Imeondoka hiyo kitu. Nikasema, alafu nikasikia njaa. Huku namwambia mama, leta hata kiporo cha baridi, leta. Na njaa. Mungu atusaidie. Nataka ujue mwanadamu huyu ametoka wapi. Na Mungu aliniruhusu, ananiambia ueleze maisha yako nilikokutoa. Maana watu wanapoona watu wamesimama namna hii, wanasema hawa ni special, specially, watu maalum sana. Yesu ndio anafanya watu wawe maalum sana. Haleluya! Yesu ni wa ajabu sana ndugu zangu. Kwa hiyo akasema hivi, akamwambia mama, unamwona mume wako? Maana yeye hajioni, saa nyingine anaangalia huko. Akamwambia baada ya dakika 3 4 inaelekea 5, hali hii Mungu ataiondoa. Akamwambia sawa. Sasa nikaenda nikajinyoosha huko uwani huko, nikarudi. Yeye amesimama tu. Tangu ametongoza sala ya toba hakai, amesimama tu. Mama anamwambia sasa si ukae baba kidogo, naambia usijali. Kumbe anangoja zile dakika. Sasa nimetoka chooni, zimebaki kama dakika labda 3 4. Kuingia tu. Naongea naye, mama kuniangalia anambia, baba, umerudi hali yako ya kawaida. Baba, baba umerudi hali ya kawaida. Aliposema namna hiyo Ameshuhudia yule baba akasema kwaherini. Akasema nendeni hilo kanisa pale, lakini kwaherini. Akaondoka. Tumemzuia anywe asikutoe hata meno, basi amelala njiani kwenye gari, amekataa. Na alipoondoka tukamwangalia, anaondoka hatua 1 2 3, huyo akapotea. Sasa mpaka leo sijawahi kuona mtu huyo. Sasa mpaka leo mimi nashangaa, alikuja malaika, alikuwa mwanadamu, mpaka leo mimi sijui. Mungu atusaidie. Mungu akitafuta roho yako hata kama umejificha wapi, maana wewe ni mali ya Mungu, atakukamata tu. Sema amina kama unanielewa. Haijalishi una nafasi gani, haijalishi kwenye jamii wewe ni nani, Mungu anakuwazia mema, akikutafuta na kuambia atakukamata tu hata kama hutaki. Sema amina. Mungu anazuia mauti kwako ili akupate wewe, uone uzuri wake, jinsi alivyokuumba kwa utukufu wake, aone jinsi wewe ulivyo wa thamani. Mpe Yesu makofi kama unanielewa. Na ndio maana niko mahali hapa, nataka nikwambie, wacha niachie ushuhuda wa pili. Uko tayari? Mwaka 1992 mwezi wa 12 baba yangu alikufa, akafia hospitali. Alipokufa akafia hospitali moja ya Makiungu, maeneo ya mkoa ya kati huko Singida. Alizidiwa, alilishwa uchawi, ametapika vitu vyeusi, akipewa dawa anatapika tu. Mwishoni usiku, mimi sikujua kama mtu anakufaga namna hiyo. Kwa hiyo niko naye kitandani kama mtoto wa kiume. Mama yangu, nafikiri mama yangu mzazi yuko hapa, amekaa hapa. Mama yangu ana tatizo la kutokusikia tangu usichana wake. Kwa hiyo ameenda kulala kwenye bweni hospitalini. Kuna mabweni, yani maeneo ya wamama ambao wanaweza kujistiri kule, wanaoleta wagonjwa. Kwa hiyo mtoto wa kiume mimi sasa ndio nakaa na baba, maana ni mwanaume, naweza nikamstiri. Baba alikuwa analalamika, ananiambia mwanangu, mimi siwezi nikapona, lakini vyovyote itakavyokuwa usiniache kwenye nchi hii. Nikamwambia baba, utapona, huoni madaktari wanakushughulikia baba. Ukifika saa 8 ya usiku baba yangu akafa. Alikufa, kumbe mtu anatoa roho, naona amekodoa macho makali, kumbe anakata roho. Najaribu kumbembeleza baba, jikaze tu, labda zile dawa zinafanya kazi, jikaze tu. Mwishoni akafa. Nesi moja anaona mimi nahangaika, nikamwambia baba, nikajua labda amezirai. Baba, baba, ananikodolea macho, kumbe amekufa. Sijui hata watu kumbe wanarudishwa kwa macho, mimi sielewi, akafa. Nesi moja akaja akagundua baba amekufa, akamwambia, kaniambia, oh, unajua wewe ni mtoto wa kiume. Nikamwambia naam. Tafadhali vumilia. Naona wengine wanarudishia ile nani hapa, ile likitambaa hivi. Anasema kwa nini? Baba yako ameshaaga, usiogope, wewe ni mtoto wa kiume. Nikaanza kulia, jasho likanitoka. Nilikuwa sijawahi kuona mtu anafiwa na hasa na baba yake. Jasho likanitoka. Mvua inanyesha nje, ilikuwa mwezi wa 12. Natoka nje nakimbia namtafuta mama, nikaenda kuingia moja kwa moja kwenye bweni la wamama, na mlinzi ananifuata, anambia wewe una balaa gani unaingia kwa wamama huko? Nikamwambia baba yangu amekufa, namtafuta mama. Wewe ulipita maisha magumu kweli wewe. Wewe tunapohubiri habari ya Yesu unajua maana ya kupita. Akafa. Asubuhi yake, asubuhi sana wakaja mjomba wangu, mdogo wao kitina mimba na kina mama, mjomba akaja na shemeji yangu ambaye ndio kipindi hiyo alikuwa anamposa mdogo wangu anayenifuata hapa mgongoni, ndio alikuwa anamposa. Akaja kwa maana alikuwa anakuja kusalimia. Kwa hiyo akaja na kakaangu mkubwa. Kwa hiyo jumlisha na mimi tukawa ngapi? Nikawaambia baba amekufa asubuhi hiyo, lakini baba amenipa agizo hili kwamba tumpeleke nyumbani. Alisema usiniache kwa nchi, peleke nyumbani.
Sasa tukakaa pembeni, tukasema sasa nani atatupeleka? Nyumbani kwetu ni maskini. Ilikuwa tunaua nyoka, anakuja kwenye boma, tukimuua nyoka mtoto wetu anakufa. Mnakuja mnaona nyoka anakuja, nyoka nyoka, unajua sisi ni vijana wenye nguvu wepesi, mnaruka mara mbili mara tatu. Lakini wale nyoka ilikuwa ajabu, huku mgongoni huku anakaa kama samaki. Tunamuua. Saa ingine anakuja ni mwekundu, anasema uwe ni mwekundu uwe mweusi, hapa ukatizi. Tunamuua, akifa baada ya wiki ndugu yangu anakufa. Mpaka siku moja mzee mmoja akaja mwerevu, kumbe wanajua wenyewe. Asema wewe watu, wewe mzee fulani, mzee mloko wewe, waambie jeshi lako hao vijana wanaojifanya wana nguvu, hapo hamuui nyoka. Acha kuua hiyo, unaharibu, unaua watoto wako. Kwa hiyo ukienda nyumbani kwetu utakutana na makaburi yaliyopangana. Nyumbani kwetu sina ukoo, tumebaki tu wale waliozaliwa na baba mkubwa na mimi ndio walibaki, hatuna ukoo. Asili yetu tunatoka Makiungu, maeneo ya wanaita Muyanji, hatuna ukoo. Kwa hiyo asubuhi yake tukabeba maiti. Nilibeba maiti mjomba wangu, kaka yangu mkubwa, shemeji yangu anayemposa mdogo wangu na mimi mwenyewe. Maiti nilibeba kilomita 65. Watu wakituona mashambani, ilikuwa kipindi cha kulima, wakiona wamebeba maiti wanawapisha njia, hawakusaidii. Tunapita njia za shortcut, tunateremka. Nakumbuka tulikuwa tunateremka lijabali moja kwenye pori. Sasa tunapeana maiti. Ile maiti ilimwagika maji kutoka mdomoni, ikanimwagia kuanzia hapa, nilinuka maiti. Lakini huwezi kutupa kwa sababu ninabeba mwili wa baba yangu. Mimi unaniona mahali hapa, nilibeba maiti ya baba yangu. Wewe leo umebeba nini kwenye moyo wako? Wengine wamebeba dini zao, wanaona dini zao zina nguvu kuliko dini za watu wengine. Sawa, mimi sikatai. Kama ambavyo nilimbeba baba yangu, ilifika mahali nikambeba Yesu Kristo, na ndio ninayemtangaza yeye ni Bwana, yeye ni Mwokozi, yeye ni yule jana na leo na hata milele. Wengine wamebeba dini zao, ndugu yangu. Nimeona na Bwana amenifundisha, watu wanachuki kwa sababu sio wa dini yao. Watu hawakusaidii kwa sababu wewe huna jina la dini yao, huna kisomo fulani ambacho kinatakiwa. Asante. Lakini nataka nikwambie hivi, naomba ugeuke umbebe Yesu Kristo aliye hai ndani ya moyo wako. Dini ni makava tu kwa ajili ya serikali kutusaidia kutudhibiti. Unajua dini zote ni mali ya serikali ama hujajua? Zote zinasajiliwa na serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Ukienda Kenya, ukianzisha dini lazima isajiliwe na government ya Kenya. Kwa hiyo serikali ndio yenye dini. Ndio maana ukifanya fujo, dini yako inaweza ikafungwa kwa mujibu wa sheria, ama dini yako ikaendelea kutokana na unavyofuata sheria. Sema amina kama unanielewa. Lakini pamoja na dini zetu nzuri zinatusaidia kuhubiri ili serikali tutambue, mimi namtangaza uibebe dini ya Yesu Kristo ndani ya moyo wako, maana yeye ukimbeba hata kuaibisha. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nataka nikutangazie, ningekuwa nina uwezo ningebeba maiti ya baba yangu. Ningekuwa na uwezo, si tungekodisha hata Land Rover. Tungekodisha Land Rover, maana tungekuja kulipa. Lakini nani atatupa? Sio kwamba hatujajaribu, tulijaribu. Wakasema nyie mnayo nini ya kwenda kutupa? Mtaenda kutulipa lini? Tukamwambia labda tukaangalie basi. Akasema nendeni. Hatukupata msaada, lakini Mungu alitusaidia hata kama ilikuwa tumjui. Nilibeba maiti ya baba yangu. Niliona mateso ya kutamkiwa na mauti. Nilitapikiwa. Lakini nilipompata Yesu mwaka 97, nikajua kumbe yuko Mungu aliye hai. Yesu kumbe kweli alikufa na sasa yuko hai. Yesu kumbe sio wa dini dini. Yesu ni yeye yule jana na leo. Kumbe akija kwenye mtu anafanya naye mawasiliano, anaweza akatembea na yeye. Oh, nilimshikilia sikumwacha. Haleluya! Ndiye huyo anayemtangaza habari zake. Ndiye huyo ambaye jana wakati naomba hapa anaambia nimeachilia katika ulimwengu wa roho, hakuna kifungo tena. Nataka Hali yako inakwenda kuwa nzuri. Kama unanielewa nipungie mkono. Nimesema naongea na roho yako juu ya Mungu wako. Yuko Yesu aliye hai. Yuko Yesu aliyekuumba. Maana nimeona watu wengine wana chuki kwa sababu ya dini. Anamwona mtu mwingine anasema huyu haokokagi vizuri. Hawa hawaokokagi vizuri. Hawa hawaokokagi vizuri, lakini sisi ndio tuko hivi hivi. Oh, hayo ni mawazo yako. Hata kama amekuita, huwezi kumfungia Yesu kwenye boksi. Amekupa neema ya kukuita. Oh, amekupa nafasi ndogo tu. Ndogo tu ya wewe ufanye sehemu yako. Ukiacha sehemu yako anakuacha. Kwa watu wengine wanafikiri wakiitwa wanataka kumuongoza na Mungu anavyotaka. Haiwezekani. Haiwezekani. Yeye ni yule jana na leo hata milele. Aliwatumia kina Petro hata kwa vivuli. Vivuli vyao walikuwa wanatembea vinaponya. Lakini nakwambia hivi, waliondoka, leo hawapo, lakini Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Naongea na watu ambao najua Mungu anaenda kuwainua. Naongea na watu ambao Mungu hataki wawe na kiburi. Sema amina kama unanielewa. Ndio maana nilipookoka, uwanja wa kwanza niliokuja kusikiliza injili ilikuwa ni uwanja huu. Nashangaa mwaka 97 alikuja hapa mtumishi wa Mungu Egon Falk. Egon Falk ni mhubiri wa injili kutoka Sweden. Alikuja hapa na sisi tukawa hapa tunahubiriwa neno la Mungu. Kwa hiyo saa hiyo nimeokoka, nafurahi leo mara nyingine nasimama hapa kuhubiri injili. Mungu ni wa ajabu. Bwana wewe ni wa ajabu. Sema amina. Mwambie Mungu ni wa ajabu. Anakuwazia mema ndugu yangu. Na mimi nataka nikuambie pointi nyingine. Si kila mtu anayekuchekea ni rafiki yako. Si kila mtu anayekukaribia ukafikiri ndio anakupenda. Hapana. Wengine wanakukaribia wakupeleleze wajue maisha yako, na wakishajua wanajua watakupigia kuanzia wapi. Ndio maana huduma nyingi watumishi wa Mungu ni mashahidi. Watumishi wa Mungu ni mashahidi. Oh, wengine unajua, wengine walikaribia marafiki kabisa, lakini baadaye wakawageuka. Hao ni wanadamu. Sisi tunapaswa kumwangalia Mungu. Sema amina. Mwanadamu leo anaweza akatembea vizuri, lakini kesho akakugeuka. Ninataka nikuambie ndugu yangu, inawezekana maisha yako sasa ni bora kuliko Elias Sumbe wakati ule. Kama nilibeba maiti ya baba yangu, maana yake sikuwa hata na shilingi. Kwa wetu hakuna, hatukuwa na hela. Lakini bado Mungu alikuwa anatupenda. Yamkini na wao wanapita kwenye maisha hayo. Ndio maana Bwana ananiambia kesho tutakapoongea na vijana utaona kitu cha tofauti sana. Mungu anawawazia mema, lakini wachawi wameingilia, wanawafunga watoto wa watu, wanawaharibia maisha yao, wanatoa na sadaka zao, wanasema milele kama ambavyo sheria za Wamedi na Waajemi, kwa hiyo hazitapanguka na hawa kama watafanikiwa. Ninataka niseme chini ya sauti hii kwamba yuko Mungu anayebadilisha. Wachawi watashindwa waziwazi na watatembea. Haleluya! Wachawi sio kitu. Mtu aliyeokoka ni kiboko cha wachawi. Mungu anaweza karuhusu kwa muda tu, lakini hakuna anayeweza kushindwa, anayeamua kusimama kwa uaminifu kwa ajili ya Mungu. Hakuna. Kama wangeshindwa, Sumbe angeshindwa. Haleluya! Maana wengine walinipeleleza, wengine wanasema hii ni nguvu ya mabua tu, na yeye ameanzisha kanisa ili apate sadaka. Maneno yote yaliongelewa. Tatizo lako wewe unapenda kujibu. Sikiliza, waliopewa ruhusa kujibu kwenye majukwaa ni wanasiasa. Mungu ameruhusu wanasiasa wanapotuhumiwa wanaweza wakasimama wakajibu. Kanisa tunatakiwa tusiwe tunajibu, maana unapowajibu maajenti wanapata nafasi ya kusema sasa anawaza hichi, ngoja tumpige na hii, anawaza hii, napiga na hii. Oh, wewe ukituhumiwa, nataka nikuambie point. Ukianza kuona watu wanakutuhumu juu ya wito wako, juu ya kanisa lako, oh, wewe ingia funguni, mwambie Yesu aliyekuita. Oh! Haleluya! Shida yako unasikiliza upepo unaendaje? Labda hujaitwa. Lakini watumishi ni waaminifu, wanaelewa kitu tunachosema. Hakuna sababu ya kumjibu adui. Biblia inasema hivi, utawatambua kwa matendo yao.
Mtawatambua kwa matunda yao. Matunda yao ni yapi? Wao wanafikiri labda vipi matunda yao. Mtu anaweza kuja. Miaka ya nyuma kuna agent aliruhusiwa tu na Mungu kunipima, akaja kanisani. Ni mchawi kabisa, ni mchawi, kwa sababu watu hawakai rohoni, hawajui. Jamani, kama Biblia inasema wachawi wapo, si wapo? Mchawi ni wakala wa shetani, mtumishi wa Mungu ni wakala wa Mungu aliye hai. Ni wanatenda kazi katika ulimwengu wa roho, hivyo tu. Kwa hiyo mchawi amevaa maagano ya shetani kufanya kazi katika ulimwengu wa roho, ambaye anatoa matokeo katika ulimwengu wa mwili. Sema amina. Kwa hiyo akanikaribia. Wanaweza wakakaribia wakakuletea na zawadi, lakini walikuwa wanaletea na sukari. Mtu ambaye ananunua sukari labda nusu kilo, tunatumia na watoto wangu kilo moja, lakini saa hiyo anabeba mfuko wa kilo 50 analeta. Ingekuwa ni wewe unafanyaje? Oh, hata umuulizi Mungu na sasa, Baba bariki kabisa, Baba, Baba bariki kabisa, Baba umeniletea watenda kazi wazuri, Baba bariki kabisa. Ukishabariki Mungu anasema wewe una balaa. Wewe umeona vya mwilini badala ya kupima matunda haya kwenye ulimwengu wa roho. Unapima mwilini, unaangamizwa kwa kukosa maarifa. Unaletewa noti tu ya shilingi 150,000 kwa sababu ya umaskini ulionao, halafu nasema Baba bariki tu, Baba, Baba, Baba. Unawafunika na uungu wa Mungu ili waendelee kujificha. Kwangu haikuwa hivyo. Sema amina. Wakati wanaleta matunda yao, mimi nawatafuta kwenye ulimwengu wa roho. Namwambia Mungu, asante kwa sababu kama amemruhusu mtu huyu alete matunda haya, nataka kujua unataka nimwambie nini, unataka nimwombeni. Alafu ghafla Bwana kaniletea nyoka, nyoka. Na wewe saa nyingine si unaota nyota, nyoka. Wakati mwingine si unaota ng'ombe zinakufukuza, wengine kichaa kinamfukuza. Sema Mungu tusaidie. Nilinaomba, nafunga na kuomba, Mungu ananiletea nyoka. Nataka kumbariki mtu huyu, Mungu ananiletea nyoka. Baada ya muda nikamwambia Bwana, sijaelewa nyoka nini. Bwana akaniambia ndani ya utumishi wa shetani nyuma yake kuna nafsi ya mwanadamu ambaye imejiunganisha kwa ajili ya kutenda kazi kama agano kuleta uharibifu. Kwa hiyo nyoka wanaoona ni agent ambaye ndani yake ana agano la shetani, kwa sababu asitambuliwe kirahisi na kanisa, asitambuliwe kirahisi na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo wanakuja wao wanafikiri utafunuliwa katika roho, unamwona mtu waziwazi. Hapana, oh, imebadilika. Kama sasa hivi kuna sayansi na teknolojia, na mimi nataka nikwambie kuna sayansi na teknolojia katika ulimwengu wa roho. Lazima uelewe elimu ya Mungu inavyobadilika. Sema amina kama unanielewa. Lazima kuna kubadilika kwenye ulimwengu wa roho. Sio kila wakati utahudumu kama miaka 1960. Akina baba zetu waliolala pamoja na Bwana, akina Mzee Kulola walihubiri miaka hiyo, miaka ya 50, miaka ya 60, miaka ya 70. Sio kizazi hichi Mungu anafanya utofauti. Sema amina. Maana watu wamekuwa wengi, lazima Mungu akupe njia. Biblia inasema hivi, Roho Mtakatifu huyafumbua mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo nikaletewa nyoka, na najua nyoka kwenye Biblia ni adui. Bwana akaja akaniambia, umeomba muda mrefu, sasa nataka kufunua. Akanifundisha shetani amegeuza mbinu. Maajenti wanapokuja kanisani kuua kanisa, wanatanguliza vitu, wanakamata mioyo ya watumishi wa Mungu. Kwa hiyo ili wawapende waone ni Wasamaria. Tatizo wao hawakai rohoni, hawakai kunitafuta mimi niliyowapa wito. Kwa hiyo matokeo yake wanaingia tu kubariki bariki kubariki bariki, wanaendelea kujifunga wenyewe. Bwana kaniambia ndani ya hizi nyoka, kwa sababu umekaza kunitafuta, nyuma yake iko nafsi ya mwanadamu ambaye imefanya agano na shetani, lengo ili wewe usimgundue. Anakuja kwa njia ya nyoka, jeshi la nyoka, ili kukuharibu wewe na kizazi chako. Bwana kaniambia huyu ni fulani. Tangu siku hiyo nikamwambia Bwana, kwa kuwa wewe ndio umesema na mtu huyu ni mchawi, sasa naomba mimi sitaki kesi ya kibinadamu, yeye mwenyewe aje aseme yeye ni mchawi. Kama uelewi agano lako, unaweza ukaangamizwa na watoto wako.
Nilishaangamizwa na wazazi wangu, nina makaburi ya kutosha kule mahali wazazi wangu walipo. Amebaki kati ya familia yetu na ukoo wetu, amebaki mama yangu bado hasikii vizuri. Ninamwamini Mungu katika kusikia, najua saa inafika Mungu atamfanya asikie ili apate utukufu katika jina la Yesu. Kwa hiyo Bwana akaniambia nitamleta. Tukakaa siku hiyo, yuko mchungaji mmoja yuko hapa, anaitwa Esther Mushi, anatoka Kilimanjaro. Yuko wapi? Huyo hapa. Simama watu kwa. Alikuwa miongoni mwa wale wazee wa kanisa waliokuwa kanisa. Tukakaa nao. Yule mtu akaja akasema nina shida ya kuongea na wewe. Akaja akasema mimi nimetumikishwa kwenye uchawi muda mrefu. Nikamwambia kwa nini unakuwa mchawi? Akasema hata sasa hapa nilikuwa nafanya kazi ya shetani. Nikamwambia kwamba najua nafanya kazi ya shetani. Kwa hiyo wewe, Esther Mushi akamuuliza, akamwambia hivi wewe ni mchawi? Akasema mimi ni mchawi. Akamwambia hebu rudia, wewe ni mchawi? Akasema mimi ni mchawi. Akamwambia sasa kwa nini unaendelea? Akasema nitaanza kuacha kidogo kidogo. Sasa hapo hata serikali itanikamata, hata jamii itaniambia wewe mbaya, kwa sababu Mungu akiwa kazini hakuna anayeweza kuzuia. Sema amina. Ndio maana nakuletea habari njema. Nataka nikwambie roho yako, Mungu anakupenda na Mungu anahitaji maisha yako. Umkabidhi awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakulinda. Aliniambia nikwambie neno hili ya kwamba wewe ukiokoka na kusimama kwa uaminifu, hakuna mchawi yeyote anaweza kusimama mbele yako, na hata kama watajaribu siku na mchana hawataweza kushinda, kwa sababu Yesu alishinda kwa ajili yako. Sema amina kama unanielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana niliwaambia siku ya Jumapili nitakaposimama hapa nitawaambia kile ambacho Mungu alinituma kwa Rose Mhando. Mimi sikuwa namjua mtumishi huyu, na mimi nilikuwa namwangalia kwenye video tu kama wewe, lakini Mungu alikaa na mimi akanituma kwake, na nilimtafuta kwa gharama zangu, na nilipompata nitakuja kukueleza, ndipo watu watamjua Rose Mhando ni nani. Kama watu hawajui, mimi ndio nimeambiwa full message, na nataka uje usikie. Na kwa sababu nachukua nafasi hii, kwa kuwa mimi ni askofu mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, nitajibu kama askofu mkuu ambaye Mungu anasema kupitia kinywa changu. Hata kama maaskofu wangapi wamenena nini, na nitakuwa na ujumbe maalum wa kusema unaotoka kwa Mungu, na baada ya hapo utaona kile kwa ajili ya huduma yake. Sema haleluya. Na utakuja kujua kwa nini amedumu miaka mingi akiwa star, na wengine walijaribu, wengine wameishia chini. Nakwambia Jumapili usikose, waite na wanafiki wote waje wasikilize, maana nina neno kutoka kwa Bwana. Glory to God. Hallelujah. Woo! Maana najua chachu ilienea, na mimi sikumjua mwanadamu huyu, wala sikuwa na mawasiliano naye, lakini Bwana akaniambia kama ambavyo umevumilia kutokuinuka kwa akili yako, umenisubiri miaka yote 10 na kitu, na wakati nimekuambia uanze kanisa, mwanangu, nimekufungulia njia, utakuwa unatembea na maelfu, maana nataka kutumia Tanzania kama ambavyo nilikuwa mwaka 97. Hilo agano sasa linakwenda kutimia. Kwa hiyo mimi nashangaa wachawi wanapojaribu kuja kwenye mkutano, wanajaribu, wanafikiri labda huyu naye amekurupuka ili dini yake naye itangazwe. Nakwambia, nataka nikwambie sorry. Umejaribu kwa wengine, hapa kimekuwa ni kifaru kingine, hapa hakiwezi kukuzuilia. Oh, haleluya. Huyu ni mbwa mzungu aliyekuwa amefungiwa, sasa amefunguliwa, anatembea, hakuna njia. Sema amina, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu sina mtu ananitetea zaidi ya Mungu. Nyumbani kwetu sina ukoo. Ndio maana wakinitukana, hata siku moja hujaona kuona kanisa la Vuka Yordani iliyoko mnadani. Umewahi kuona Sumbe anajibujibu mambo ya ajabu? Tukana unavyoweza, mimi nakuombea neema. Mimi nanyenyekea. Kwa nini? Wewe hujaniita wala hukunijua. Mimi namwangalia Mungu aliyeniita, hujua alikoniokota. Haleluya. Ndio maana mimi nataka nikwambie, watu wengi wamejenga mizimu yao, hawaisemi kweli ya Mungu. Ndio maana wakati mwingi makanisa mengi yameharibiwa kwa Kwa nini? Wanakuja kudanganywa na kitumbua. Kuja kudanganywa na kitumbua. Na shida kwa sababu ya shida. Sikile nilivumilia shida zote, nilikuwa nalala na njaa. Nimekaa kodi ya nyumba nadaiwa miezi mitatu, minne, mitano. Na nina kanisa. Nataka kufukuzwa, namlilia Mungu. Nataka nikwambie, leo unaponiona maisha yanaenda, hata ukinilaani usiku na mchana, unakutana na yeye aliyeniita katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana Bwana ananiambia huduma yako itajenga maboma ya watu. Nimepewa kujenga, nimepewa kujenga maisha. Ndio maana sauti unayenisikia, maisha yako hayatabaki yalivyo. Hata kama ulikuwa na mikosi na balaa, nakwambia ndugu yangu, hautabaki jinsi ulivyo. Shangilia Yesu kwa makofi, shangilia Yesu kwa makofi, shangilia Yesu kwa makofi. Biblia inaniambia heshima, utajiri na heshima nao vinatoka Mungu. Ndio maana nilimsubiri Mungu. Nilikuwa maskini wa kutupwa, nilikuwa nyumbani kwetu hata nauli ya kwenda sina, lakini nataka nikwambie Bwana ameanza kunitajirisha kwa sababu anajua ninapelekwa wapi. Haleluya! Na hakuna atakayezuia, kwa sababu yeye ameniita. Ndio maana nataka nikwambie neno la mwisho, maana muda wetu umefika, ili nikaombe. Si unajua kuna mabenki mengi sana, yote zina ushindani, yanatafuta wateja. CRDB Bank, NMB Bank, NBC Bank, Posta Bank, wote hawa maana yake peleka fedha zako uwe salama. Nataka nikwambie, niko hapa. Kama unataka Mungu atembee na wewe, tafuta kanisa ambalo litakutunza. Unaona huko naye kuna mchanganyiko, sogea pale mnadani, vuka Yordani, na kuambia njoo tukae pamoja tumtumikie Mungu aliye hai. Haleluya! Hatuhubiri dini, dini tunazo, lakini nataka Yesu ajitukuze. Ndio maana nataka nikwambie, ukiwekewa msingi wa kumjua Mungu na kuanza kuomba kama Mungu anavyotaka, hautakaa upotee. Bwana anaambia hautakaa upotee. Atakuwa adui wa maadui zako, atakuwa mtesi wa wanaokutesa. Jina la Bwana libarikiwe. Kesho niletee vijana wako wa kike na wa kiume. Kesho niletee watu wa kila namna. Tanena nao kwa yale ambayo nilianza kusema jana. Lakini sasa hivi nakuomba, simama kwa miguu yako. Simama tu ndugu yangu. Simama watumishi wa Mungu. Simama. Simameni tu ndugu zangu. Nimeongea maneno mazito, sio ya mchezo. Kwamba Jumapili natoa ujumbe mahali hapa. Nilikuwa namwambia Mungu, kwa nini katoa ujumbe wa namna hii? Sinatosha tu kumwambia, na nimemwambia mtumishi wako Rose. Akaniambia hapana, Rose ameandikwa kwenye magazeti sana na kila namna. Sasa tasimama kama askofu, na wengi, kuna waandishi watakuwepo, kuna watu wa kila namna, kuna makanisa, kuna watu na nyingi. Utawaambia watajua, na baada ya hapo habari zitaenea, na baada ya hapo sasa ndio wataniona mimi ninafanya nini. Usikose siku ya Jumapili. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo kama ulifikiri ni kitu cha ajabu ajabu, hapa tunamhubiri Kristo tu ndani ya roho yako. Na mimi bila aibu nataka nikwambie hivi, huenda hujampa Yesu maisha yako. Nimemtangaza Yesu, sijatangaza ukoo wangu. Ukoo wangu umeisha. Yamkini huenda ningekwambia njoo na kwenye ukoo wangu tuwe wengi, lakini nimemtangaza Yesu wa Nazareti. Nimesema na roho yako, Mungu anakupenda, Mungu anakuwazia mema. Nataka wakati huu ndugu yetu anapoabudu mahali hapa, nataka wenyewe ufanye shauri. Wewe ni mwanadamu, mahali popote ambapo Mungu amekupa lazima amekuweka ili usikilize neno hili. Wewe ni mwanadamu. Kabla sijaomba, maana leo nitaomba na wale ambao Mungu ameniambia omba na wale wenye matatizo mazito, watu wana shida ngumu. Hata wakati naongea hapa naambia usisahau kuombea na ndoa. Kuna watu wanapita kwenye ndoa nzito, mahali pagumu kwenye ndoa. Nataka nikwambie, mume huyo aliyekupenda, mke huyo aliyekupenda, Mungu hajakuunganisha iwe mateso. Nakwambia leo itaanza kuwa breakthrough kwako. Itakuwa breakthrough kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Haijalishi ameenda Nairobi, haijalishi ameenda South Africa, haijalishi. Kwa maombi haya utaanza kuthibitisha kwamba Mungu ni Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tunaabudu, naomba ufanye shauri. Sisi ni watu wazima, sisi sio watoto wadogo. Ndio maana tuko kwenye viwanja hivi vya serikali. Utafanya maamuzi mwenyewe, maana siku ya kufa utaondoka mwenyewe, siku ya kuharibikiwa unaharibiwa mwenyewe. Nataka nikutangazie hapo, sio kwa mganga.
Wa kienyeji. Ikiwa watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji tena wanasema fulani ndio maarufu, je, kwa Mungu wetu aliye hai? Na mimi nataka nikualike, umekumbuka na historia yangu nilikotoka, ili ujue nimeokotwa wapi. Nilikuwa tu kama chokora, lakini Mungu alinichagua, Mungu alinisafisha, Mungu alinitakasa, akaniondolea tabia za kwetu, akaniondolea asili ya kwetu, akaweka asili yake ili ninene neno lake. Ndio maana nasema na roho yako, nakwambia ukijiunganisha mahali hapa hauwezi kupotea, hauwezi kuchanganyikiwa. Utakuwa unasonga mbele. Njoo hapa bila aibu, mchana kweupe, wakati macho anashuhudia, watu wajue na kwenda kwa Yesu aliyeumba mbingu na nchi. Mtu yeyote asikuzuie Bwana. Injili ni habari njema, sio habari mbaya. Ndio maana tuna habari njema ya Yesu, ndio maana tunaheshimu watu wote. Imba pamoja na mtumishi wa Mungu, na hapo hapo uanze kuja. Njoo mpe Yesu maisha. Tufanye haraka, na kisha baada hapo nataka niombe pamoja na wewe.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Chukua hatua ndugu yangu, njoo tumpe Yesu maisha.
Damu ya Yesu inanena mema.
Unaogopa nini? Unaogopa kumpokea Mungu aliyekuumba? Njoo, chukua hatua. Njoo mtoto wa kike, njoo mtoto wa kiume, njoo baba, njoo tuombe.
Damu ya Yesu inanena mema.
Njoo tuombe sala hii, Mungu awe pamoja na wewe. Inua mikono yako unapokuja. Inua mikono yako unapokuja, njoo.
Damu ya Yesu inanena mema. Kweli inanena mema. Inanena mema.
Njoo, njoo toka huko nyuma.
Inanena mema.
Njoo kwa ajili ya Yesu. Njoo kwa ajili ya Yesu. Hawezi kujua kesho yako ni lini. Hawezi kujua hatima yako ni nini. Njoo kwa Mungu wetu.
Kweli inanena mema. Kweli inanena mema. Hiyo damu ya Yesu kweli imetukomboa,
Naomba wahudumu wasaidiane mahali hapa kwa ajili ya watoto. Naomba njoo kwa jina la Yesu, usiogope. Unaweza kuogopa wanadamu, unamwogopa mwanadamu kuliko Mungu. Wewe njoo hapa, tunakuja kwa Yesu.
kweli imetukomboa, imetukomboa, damu ya Yesu, damu ya Yesu inanena mema,
Njoo, usiogope, maana unafanya ushauri. Njoo ndugu yangu, hata walioko huko kwenye pikipiki. Njoo ndugu yangu, njoo, wewe ni mali ya Mungu. Njoo, usiogope, njoo tufanye sala hii pamoja, uende nyumbani kwa amani.
inanena mema,
Njoo, njoo tu. Asante kwa kuja, asante kwa kufanya maamuzi ya kuja.
damu ya Yesu inanena mema,
Njooni wana wa Mungu aliye hai, njooni wana wa Mungu mliokuwa msalabani na Yesu.
damu ya Yesu inanena mema, kweli inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, kweli inanena mema, kweli inanena mema,
Kubeba msalaba. Ndio maana nataka nikwambie, hii ni nafasi Mungu anatoa. Hii sio nafasi ya dini, ni nafasi ya roho yako na Mungu. Utakuja kukumbuka siku kama ya leo. Kama ambavyo mimi nilikumbuka mkutano wa kwanza wakati Egon Falk anafanya mahali hapa 97. Nilikuja kama mtoto aliyeokolewa kwa namna ya ajabu. Nataka nikwambie, kizazi kinakwenda, kizazi kinapita. Hata mimi sikutegemea kama na mimi siku moja nitasimama nikawa mtumishi, nikaitwa mchungaji. Sikuota hata hiyo ndoto. Lakini nataka nikwambie ndugu yangu, hii nafasi Mungu amekupa. Hii nafasi Mungu amekupa mama. Najua na dini, ndio maana naheshimu na hata hiyo dini. Lakini Yesu ndani ya moyo wako. Na hiyo sioni aibu hata kidogo. Sioni aibu. Sababu najua nilikotoka. Kesho nitakwambia jinsi nilivyolishwa sumu na jinsi ambayo Mungu alinisaidia. Kesho nitakwambia jinsi maajenti walivyojipanga nilipotuma suti Nairobi, alafu kuzimu ikajua, alafu ikaletwa suti ya kuzimu. Nilipoivaa ghafla mwili wangu ukakauka, alafu Roho Mtakatifu ananiambia unakwenda kufa. Ujue Mungu alinisaidiaje? Ni kwa sababu nina agano naye. Otherwise ningeshazikwa, ningeshasahaulika. Kwa hiyo sioni aibu ninapokuambia juu ya Yesu. Ninakuambia kitu cha kweli. Baba, nakushukuru kwa ajili ya umati wa watu hawa. Inua mikono yako ndugu yangu. Inua mikono yako. Nataka umpokee Yesu kwenye moyo wako. Kiri maneno haya kutoka rohoni mwako. Maana Yesu anaona roho yako. Yeye amekufa, amefufuka, sasa yeye ni Mungu aliye roho. Sema maneno haya kwa sauti kubwa. Sema Bwana Yesu. Na wengine huko nyuma tusaidiane kusema sala hii, wana wa Mungu, pamoja na ndugu zetu hapa. Sema maneno haya mpaka shetani asikie na kujua ufalme wake unavunjika. Sema Bwana Yesu, ninakupenda. Nimelisikia neno lako. Neno lako ni kweli. Neno lako ni amina. Na sasa ninakukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na ninamkataa shetani sasa na kazi zake zote. Liandike jina langu Bwana Yesu katika kitabu chako cha uzima. Lifute jina langu Bwana Yesu katika kitabu cha hukumu. Shetani, wewe ni baba wa uovu. Toka kwenye maisha yangu, toka kwenye njia zangu. Mimi ni mali ya Yesu tangu sasa. Mimi ni familia ya Kristo Yesu tangu sasa, kwa utukufu wa Mungu Baba. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniponya na mauti. Asante Bwana. Amen. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Ningeomba wakati huu kabla ninajipanga tuanze kuomba, nimuite katibu mkuu wa kanisa letu la Grace. Yuko hapa mtumishi wa Mungu Jacob Mwaigaga kutoka Monduli, aweze kuomba baraka kwa ajili yenu, alafu kisha tarudi nianze kuomba kwa ajili ya yale niliyosema. Asante. Asante.
Yo, funika macho yako, alafu mbingu ikafanye vile ilivyokusudia juu ya maisha yako. Hata kama we ni mgonjwa, hata kama uko kule mbali, yuko Mungu anakwenda kuwa karibu mahali ulipo. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, Roho wa Mungu shuka ndani ya watu hawa. Wamekukiri ya kuwa wewe ni Bwana, na sasa achilia nguvu, achilia upako ndani ya maisha yao, achilia moto ndani ya maisha yao, achilia ibada ndani ya maisha yao. Chochote ambacho adui alipanga kikaferi kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu shuka sasa, kila aina mapepo, majini, misukule haina mamlaka kwa jina la Yesu aliye hai. Sante Jehova Shama, sante Mungu unayeishi, sante Mungu unayetenda. Tembea katikati yao, iwe ni watoto, iwe ni watu wazima, iwe ni wajane, iwe ni mtu aina yoyote, achilia ibada hii. Oh, na kusihi Jehova.
Chochote ambacho adui ameplan kikapate kuferi kwa jina la Yesu. Roho Mungu shuka ndani ya watu hao waliokubali kukupa maisha yao na wakapate agano la kuishi nao, kama mtumishi wako alivyosema ya kwamba alipokuwa akiokoka moto uliingia ndani ya tumbo lake, na watu hawa pia ikawa ni kumbukumbu juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen. Sema amen.
Asante sana. Asante mtumishi wa Mungu. Ningeomba sasa mmeokoka. Shangilia Yesu kwa ajili ya wokovu. Wewe sio kama dakika ile ambayo ulikuwa bado hujaongozwa sala ya toba. Tayari mbingu zimefurahi kwa ajili yako. Nami nataka nikuhakikishie, malaika sasa utaondoka hapa wakikulinda. Agano linabadilika. Amen. Kwa hiyo Mungu awabariki mnaporudi pole pole. Asante, Mungu akubariki. Ningependa wakati wanaporudi sasa, naomba utulivu kidogo sababu muda wetu naenda. Tafadhali tuwe waaminifu kwenye muda. Nataka nifanye jambo hili. Nilisema hapa kuna watu ambao Mungu ameniambia wametoka maeneo ya mbali na karibu. Wameleta watu ambao wana magonjwa, magonjwa ambayo yameshindikana. Watu wanapita kwenye mambo magumu sana, yameumiza, yameingiza gharama nyingi, lakini hakuna suluhisho. Bwana akaniambia nimeongeza kuleta watu hao na wengine napoomba juu ya hao na wengine kwa ajili ya ndoa. Bwana anambia kuna watu wanapita kwenye changamoto ya ndoa, ni siri ya mioyo yao inauma sana, kwa sababu wanapita mahali ambapo wangetaka msaada wa Mungu. Bwana ana njia jioni ya leo kwa ajili yako. Kwa hiyo ningetaka nialike watu hao, wakati ndugu zetu hao wanatoka polepole, watumishi wa Mungu wakiwasaidia, naalika watu hao ambao ni wagonjwa, magonjwa ambayo yameshindikana, watu wanaopita kwenye mambo magumu. Wakati huu ninaomba polepole mahali ulipo waweze kuja mahali hapa. Kuna watu ambao wametoka mbali na wana wagonjwa, wengine wamekuja hapa wamegharimiwa. Tafadhali ninaomba nitii hilo kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Ninaomba songa mbele uje hapa. Niombe kwa ajili ya wale wenye shida ngumu, wana mateso. Njoo niombe hapa. Changanyika na wewe ambao unapita kwenye ndoa. Kuna shida ya ndoa. Wewe ndio unajua tatizo la ndoa. Na unajua ndoa ikiharibika ni kama unakaa kwenye moto fulani. Njooni tu wana wa Mungu tuombe mara moja. Wakati muda wetu tutumie vizuri dakika hizi chache tu, tuondoke kwenye viwanja hivi tukiwa na amani na furaha kati tumefunguliwa. Na yale ambayo Mungu ameanza kufanya tangu jana, maana aliniambia ameachilia amani kubwa na mitego yote katika ulimwengu wa roho imeachiliwa na watu wanaona wepesi. Siku ya Jumapili mapema, kwa sababu ni Jumapili, Jumamosi na Jumapili tutakuja mapema. Jumapili watu watatoa ushuhuda hapa. Haleluya. Kwa chochote ambacho Mungu amekutendea, hakikisha unapata nafasi hiyo. Utaonana na wahudumu, tutaweka taratibu hiyo mpaka siku ya Jumamosi. Tutajipanga, tutapata ushuhuda, Mungu tukuzwa. Amen.
Amen.
Lakini sasa ninavumilia kidogo, njoo wenye shida ambao umetoka mbali, umetumia gharama yako nauli, wengine wamelala kwa wandugu kwa ajili ya wasema wamesikia mkutano wa Injili. Mungu nenda ukatuonekanie. Kuna watu wana vilio ya namna hii, wengine wana vilio kwa ajili ya ndoa. Kwa hiyo tafadhali njoo. Njoo tu. Njoo tu ndugu yangu. Njoo ni wana wa Mungu. Asante Bwana.
Inanena mema, damu inanena mema,
Asante Bwana. Asante Mfalme. Asante niko ambaye niko. Mleteni pole pole huyo mama. Saidieni pole pole.
inanena mema,
Mnaweza mkasaidia pole pole aje.
oh inanena mema, oh inanena mema, damu
Bwana Yesu, uone watu hawa wamekuamini wewe. Na Mungu naomba ujidhihirishe, ujitukuze kwa ajili yao.
kweli inanena mema, kweli inanena mema, kweli inanena mema, hiyo damu ya Yesu kweli inanena mema, kweli inanena mema,
Na unapofika mahali hapa, wakati kiongozi anaimba, lile tatizo lilonalo shika kama ishara mahali ambapo wana Tatizo.
kweli inanena mema, hiyo Damu ya Yesu,
Ushike kama ishara kwa mkono wako mmoja, ushike kwenye sehemu ya tatizo.
damu ya Yesu inanena mema.
Kama ni ndoa, shika hapa. Kama ni tatizo la ndoa, shika kifua chako.
Damu ya
Lakini kama ni tatizo lingine lolote la mwili, unaweza ukagusa mahali.
Yesu inanena mema.
Lakini kama ni mwili wote pia unaweza ukashika pia kifua.
Damu ya Yesu inanena mema.
Baba, nakushukuru. Baba, ninakushukuru kwa sababu fadhili zako ni za milele.
Damu ya Yesu
Uweza wako uko mahali hapa. Shika tu mahali hapo, naanza kuomba sasa.
inanena mema.
Uweza wa Bwana unashuka mahali hapa. Moto wa Mungu unashuka mahali hapa.
Nena mema.
Mungu wa Mungu unashuka hapa. Baba, katika jina la Yesu, tazama watoto wako wako mahali hapa, wanao vilio, wanao mateso, waliofungwa muda mrefu, katika jina la Yesu.
Nena mema.
Nami naachilia hiyo nguvu Bwana, nguvu ya jina la Yesu, nguvu ya mamlaka, nguvu ya uweza wako ipite juu yao kwa moja moja. Mateso yaliyowafunga katika jina la Yesu Kristo na yaamuru sasa, katika vifua vyao, katika migongo yao, katika matumbo yao, katika miili yao, waliolaaniwa, waliokataliwa, tangu sasa, enyi nguvu za giza, enyi nguvu za magonjwa, roho ya mateso, roho ya laana, roho ya kichawi, roho ya kiganga, nguvu ya uharibifu, kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru uharibifu uvunjike sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ulioharibu ndoa, wewe ulioharibu ndoa, wewe ulioharibu ndoa ya watu hao, na kuita sasa kwa jina la Yesu. Naita nafsi ya mume wake, naita nafsi ya mke wake kwa jina la Yesu Kristo. Kila kitu kilichowatenganisha ninaamuru tangu sasa kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa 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 jina la Yesu Kristo aliye hai. Navunja kila nira, navunja kila laana, navunja kila vifungo viweze kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Kila aliye mgonjwa, ugonjwa uondoke, udhaifu uondoke, pepo uondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wale ambao wanateseka na majini na mapepo, enyi majini, mapepo, nguvu za kichawi, nguvu za laana, nguvu za mateso, out, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus, out in the mighty name of Jesus,
Mema. Oh, inanena
out in the mighty name of Jesus. Naamuru magonjwa yote yatoweke, naamuru misiba ndani ya mioyo itoweke, naamuru mateso kwenye hiyo ndoa itoke kwa jina la Yesu Kristo. Naamuru hiyo ndoa iwe mpya, naamuru familia iwe mpya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naachilia uwezo wa Bwana, naachilia makusudi ya Mungu kwa jina la Yesu aliye hai.
mema. Damu inanena mema.
Wewe kwenye kifua, uliokaa kwenye kifua, naona nguvu fulani ambayo imekaa kifua upande huu. Kuna nguvu fulani imekukalia kwenye kifua, unasikia kifua chako kinabana upande huu. Out! Out! Mighty name of Jesus. Upande huu, upande huu. Out in the mighty name of Jesus. Umekaa kwenye kifua, hapa sio mahali pako. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Jesus name. Kwa jina la Yesu Kristo leo. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Na wafungua wote katika nguvu ya jina la Yesu Kristo. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa. Naona kila wakati unapoota unafukuzwa, unaona unafukuzwa na kichaa. Kuna mtu anaota anafukuzwa na kichaa, wako katikati ya huko. Kwa jina la Yesu Kristo ninaamuru hiyo nguvu, hiyo ni nguvu ya kichawi iliyokaa kwenye anga, inayotaka kuharibu future yako, inayotaka kuharibu maisha yako. Out, iko hapo. Out in the name of Jesus. Iko hapo, iko hapo, iko hapo, iko hapo, iko hapo. Nami natuma malaika wa Bwana yuko mahali hapo. Out, out. Malaika wa Bwana yuko hapo kwa jina la Yesu Kristo. Leo ameona hilo tatizo kwa jina la Yesu. Out. Mighty name of Jesus Christ. Mighty name of Jesus Christ. Bwana ameshuka mahali hapa. Mwenye mkutano ameshuka mahali hapa. Kama una haraka nakwambia yuko mahali hapa. Kama ulikuwa na wasiwasi jana nikakwambia tazama kwa macho yako, angalia kwa macho yako, yuko Yesu wa Nazareti mahali hapa. Out in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Ninaona mtu ambaye amefungwa. Amefungwa. Naona amefungwa kizazi. Amefungwa kizazi ili asizae. Alafu akamnenea mabaya wakatoa na sadaka. Kwa jina la Yesu Kristo mahali alipo, napiga hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Ing'oke tangu sasa.
Name of Jesus. Kama karabash. Kuna mtu yuko mahali, wengine wako pale pale, naona malaika amesimama pale pale pale, alafu mahali alisimama nasikia sauti inaniambia na pale pale malaika amesimama hapa ananiambia, Roho Mtakatifu ananiambia, naona malaika wangu, macho yangu yamefunguka, alafu ananiambia hao watu wanaona mara nyingi wanatumbukia baharini ama wanatumbukia kwenye limto au liziwa likubwa, wanatumbukia. Bwana akaniambia ni wamekamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Kwa jina la Yesu Kristo, mahali ulipo, ninaamuru hiyo nguvu ivunjike tangu sasa. Out! Out in the name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Kila nguvu iliyokukamata kukutumikisha pasipo ridhaa yako, out! Malaika wa Bwana yuko hapa, nguvu ya Mungu iko mahali hapa. The mighty name of Jesus. Unaona hiyo? Unaona hiyo? Kwa sababu Bwana yuko mahali hapa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana wakomboe mmoja mmoja, wakomboe wote Bwana. Furaha yao irudi, maisha yao yarudi kama kawaida. Waone uzuri wako, waone wema wako. Walioteswa na njia zote za uharibifu, siondoke Baba, katika jina la Yesu na kutangazia uzima. Wewe uliokuwa na shida, anza kujipima. Wewe uliokuwa hapa, anza kujipima, anza kujipima, anza kujipima kwa jina la Yesu. Anza kujipima, unaona haya mateso yameondoka. Anza kujipima. Ulikuwa na tatizo fulani, anza kujipima. Jesus. Karabashika, karabasaka, karabashika bashi, rakamasika. Sogezea huyu mama dakika moja. Karabashika, tawa maridavo, rakamasaka, karamasika. Mateso ulioteswa muda wa kutosha, umeteswa muda mrefu, umefungwa muda mrefu, na laani hayo mateso na yavunja hayo mateso, yaondoke kwenye viungo vyako, yaondoke kwenye mwili wako. Jesus.
Kweli inanena mema, kweli inanena mema,
Jesus. Unateswa.
kweli inanena mema.
Karamasika, karamasatabashi, karamasitoboshi, karamanamashi, kila nguvu ya goita out.
Damu ya Yesu
Jesus name.
inanena mema,
Mighty name of Jesus. Jesus. Kamarabashika, kiramalota masa, rakamashi.
inanena mema,
Enyi mapepo, nyamaza kimya na mtoweke ndani ya mili hii kwa jina la Yesu.
mema. Damu ya
Nyamaza kimya na utoweke kwenye mwili, ondoka kwenye huo mwili, maana mwili huo ni hekalu la Roho Mtakatifu. Out. Jesus name. Baba asante. Baba nashukuru. Pokea sifa na shukrani. Natangaza wamefunguliwa. Natangaza wako huru, mshangilie Yesu kwa makofi. Natangaza wako huru katika jina la Yesu. Natangaza wako huru, shangilia Yesu kwa makofi katika jina la Yesu. Baba, pokea sifa na shukrani. Asante kwa sababu utukufu na kurudia wewe. Mateso hayo ya ndoa umeyaondoa Bwana. Malaika wako watasimama nao wakiwalinda sasa, na utawarejesha wenzi wao, na yale mateso masimango ya ndani ya ndoa Bwana unayaondoa katika jina la Yesu. Na achilia upendo, na achilia furaha juu yao, nao wakawa na ushuhuda wa jua wewe umesimama pamoja nao. Libarikiwe jina lako, lihimidiwe jina lako katika jina la Yesu, na mkutano wote useme amen.
Amen.
Shangilie Yesu kwa makofi. Asante. Ongeza makofi kwa Yesu Kristo. Ongeza makofi kwa Yesu.
Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa sababu ya damu yako iliyomwagika msalabani. Watu hawa wanarudi majumbani mwao. Ninakwenda kupinga roho ya ajali, roho za mauti, roho za watesi, roho za wachawi. Kila wanapotega wasiwapate watu hawa, na kila hila iliyojipanga kwa ajili ya mkutano huu wasiwepo hata mtu mmoja wa kuzurika mahali hapa. Kila mmoja akapata uzima, na ule uzima ukawe ni agano la kinabii. Okoa watu wako Mungu. Mashariki kuna watu, kusini kuna watu, magharibi kuna watu. Bwana, shuka mahali hapa. Asante.